Kipindi cha Rungu TV Madhabahuni, kama tulivyokwisha kukutangazia na kukujuza kwamba tutakwenda kula na watoto yatima. Mahali hapa ni maeneo ya Mbondole Mwembeni, katika kanisa la FPCT. Ninaomba niungane na MC ambaye anaendelea na hii sherehe na tutakwenda kuzungumza na baadaye na mchungaji mwenyeji atakwenda kujuza, atakutuambia kile ambacho kinaendelea na kutujuza pia. Mtazamaji wa Rungu TV, baki hapo hapo pamoja nasi tuendelee kuwa kushiriki hili tukio. Muda sio mrefu tutakwenda kusikia yale maoni ambayo ya watazamaji wengi sana wakiuliza, maana hii ni huduma ambayo imechagua, ili ni kanisa ambalo limechagua kula na watoto yatima na kucheka na watoto yatima. Basi na wewe kama ni mmoja wapo, basi shiriki na sisi kupitia kipindi cha Rungu TV Madhabahuni. Naungana na moja kwa moja na MC wa hii ibada. Karibu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea na ibada yetu nzuri, na kwa wakati huu tutakwenda kutoa sadaka ya shukrani. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jiweke tayari kwa ajili ya sadaka ya shukrani tunapoenda kutoa sadaka hii, ili kila mmoja apate kushiriki, wote kwa pamoja tupate kuona Mungu akitembea pamoja nasi.
Wakati wanatoa sadaka za shukrani, niombe sasa kwaya irudi kuimba ule wimbo maalum. Karibuni.
Kwaya, karibuni kwa ajili ya ule wimbo wa shukrani wakati tukitoa sadaka za shukrani. Karibuni kwaya.
Chap chap kwa changamkeni.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni uliyetufikisha leo hii. Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, lakini kwa neema yako tumefika. Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni uliyetufikisha leo hii. Haikuwa rahisi, haikuwa nyepesi, lakini kwa neema yako tumefika.
unayetutendea mambo mengi ya ajabu, na sisi tumekuja mbele zako Mungu wetu siku hii ya leo.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu wa mbinguni uliyetujalia neema ya ajabu kujenga kanisa hili ndani ya miaka 5. Ni neema yako Mungu, twashukuru.
Utukufu na heshima ni zako wewe Baba,
Na heshima ni zako wewe unayetutendea mambo mengi ya ajabu, na sisi tumekuja mbele zako Mungu wetu siku hii ya leo.
nasi tumekuja kusema asante. Utukufu na heshima tumekuja,
Na heshima ni zako wewe Mungu wetu unayetutendea mambo mengi ya ajabu, na sisi tumekuja mbele zako Mungu wetu siku hii ya leo.
umetenda maajabu, umetenda yaliyo makuu Baba, siku ya leo.
Leo tunakumbuka tarehe 13 mwezi ule wa 9 2019 tulipoanza ibada tukiwa chini ya mti na mchungaji Mwenda kwa imani. Wengi walijitenga, wengine walikimbia, wengine waliongea mambo mengi mabaya, lakini tulisimama tukakutumaini Mungu Baba wa mbinguni. Hata sasa utukufu na heshima ni zako Mungu wetu unayetutendea mambo mengi ya ajabu, na sisi tumekuja mbele zako Mungu wetu siku hii ya leo.
Haleluya! Shangilia Yesu kwa vigelegele na makofi.
Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu, ninawasalimia kwa jina la Yesu Kristo. Tumekusanyika leo kumshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema kwetu, anatutendea mambo makubwa. Katika Zaburi ya 35 mstari wa 18 na kuendelea kidogo, neno la Mungu linasema, nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Walio adui zangu bure wasinisimange, wanaonichukia bila sababu wasining'ong'e. Maana hawasemi maneno ya amani, na juu ya watu wa nchi huwaza hila. Leo tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye amekuwa ni mwema siku zote za maisha yetu katika huduma hii ya FPCT Mlima Sayuni Bondole Mwembe.
kwa matendo makubwa ambayo ametutendea, na imekuwa ni vyema sana kuona furaha kubwa sana ya kuja mbele zake kwa unyenyekevu, tukimwambia Mungu wetu asante, maana ametenda mambo ya ajabu. Tulikuwa na mambo mengi tulipita, lakini ametupitisha na akatuvusha. Alisema yeye hawi mbali na wanaomwita, yeye yuko karibu na wanaomwita. Na sisi tulipomwita tuitikia, na akatutendea mambo makubwa. Na ndio maana mioyo yetu imejaa furaha, watumishi wa Mungu. Mioyo yetu imejaa furaha na amani, kanisa la Bwana. Mioyo yetu imejawa na machozi ya furaha. Watu wa Mungu, tumshukuru Mungu kwa matendo yake. Ametenda maajabu sana, amefanya mambo makubwa kwetu, amefanya miujiza mikubwa kwetu. Aliponya wagonjwa tulipomwita, alituitikia tulipokuwa na dhiki, alitusaidia tulipokuwa wahitaji. Hakuwahi kutuacha na hata sasa hatatuacha, bado angali nasi daima. Anafanya mambo makubwa, anafanya miujiza mingi. Wengi wetu tumeona, wengi wetu tumesikia, wengi wetu tumefahamu ni mambo gani ambayo Mungu ametutendea. Hata maadui walipoinuka kinyume nasi, yeye alisimama upande wetu. Hata walipoinuka watu kutusema mabaya, wakawaza maneno yenye hila juu yetu, lakini Mungu wa mbinguni, yeye aliwaza mema juu yetu, alitenda mema juu yetu, na hata sasa yuko pamoja nasi daima. Acha tumshukuru, acha tumtukuze, acha tumwambie asante. Pokea sifa na utukufu Bwana, maana vyote ni vyako. Pokea sifa na shukrani. Amen.
Utukufu na heshima e Mungu wetu wa ajabu, sisi tumekuja. Utukufu na heshima ni zako Baba. Wa ajabu, sisi tumekuja mbele zako.
Makofi na vigelegele kwa Yesu, mchapie Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kwa wimbo wa shukrani kwa ajili ya sherehe yetu hii, na wakati unaofuata sasa ni niombe tuende kipengele kinachofuata, ni wakati wa keki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, wakati wa kwenda kula keki, na niombe wahusika mweke maandalizi sahihi vizuri ili tuendelee na zoezi hili. Tamkaribisha mchungaji ili apate kusimamia zoezi hili. Karibu mchungaji.
Sema K K K K K. Nimesema sema K K K K K. Karibu mama mchungaji kipenzi. Tuendelee na zoezi hili. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza kula keki, Mama mlezi wa watoto atarudi tena kuzungumza kidogo na Watanzania walioko hapa na walioko.